Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, nikope lako sikio tuweze kupashana mawili matatu yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya, tuweze kuulizana, je, kuna mwokozi atakayeokoa taifa la Kenya? Imefika kipindi ambapo tunamuomba Mwenyezi Mungu aweze kutulinda, kwa sababu viongozi ambao wako mamlakani wanaonekana kwamba hawawajali wananchi. Viongozi ambao wako mamlakani wanaamua maamuzi ambayo yanaonekana kwamba ni mabaya, na hayo maamuzi hayawezi yakapingwa mahakamani na wananchi. Ukipinga hauwezi ukashinda. Inaonekana kwamba Rais Ruto aliweza kuteka nyara mahakama kitambo sana. Ninazungumza nini wapenzi watazamaji? Wacha tu niweze kukuuliza swali jepesi hivi. Ni maamuzi gani ambayo William Ruto amewahi fanya yakapingwa kwenye mahakama na mahakama yakasema kwamba, ama mahakama ikasema kwamba Ruto uliweza kuamua vibaya? Hakuna. Kila kitu ambacho William Ruto anaamua, wananchi wanaenda mahakamani, mashirika ya kutetea haki za kibinadamu wanaelekea mahakamani kupingana nayo, lakini mahakama zinaamua kumsafisha Rais Ruto. Like now, mahakama imeweza kutupilia mbali kesi ambayo ilikuwa imewasilishwa mahakamani kupingana na hatua za Rais William Ruto kuruhusu vyakula vya GMO kuruhusiwa kuuzwa katika taifa letu la Kenya. Wakenya mbalimbali, mashirika mbalimbali ya kutetea haki za kibinadamu 2023 yaliweza kuelekea mahakamani kupingana na hatua za Rais William Ruto kuruhusu vyakula vya GMO kuuzwa katika taifa letu la Kenya. Just imagine hayati Mwai Kibaki kipindi ambapo alikuwa mamlakani kama rais wa awamu ya tatu, aliweza kupiga marufuku vyakula vya aina ya GMO, vyakula ambavyo vimeweza kukuzwa kwa madawa kuuzwa katika taifa letu la Kenya. But Ruto alipoweza kuingia mamlakani alisema kwamba wewe Mwai Kibaki, lala salama mahala ambapo uliko, lakini kuna maamuzi ambayo uliweza kuyafanya hayajaweza kunifurahisha. Akaweza kuondoa yale marufuku ambayo Mwai Kibaki alikuwa ameweka, na hivyo basi akaruhusu vyakula vya GMO kuuzwa katika taifa letu la Kenya. Chama cha mawakili hapa nchini cha LSK pamoja na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu wakaelekea mahakamani kupingana na Ruto kuruhusu vyakula vya GMO kuuzwa katika taifa letu la Kenya. Lakini mahakama inaonekana kwamba inaegemea upande wa serikali. Wakenya hatuna wa kututetea. Mahakama imeweza kuamua kwamba vyakula vya GMO viweze kuuzwa katika taifa letu la Kenya jinsi ambavyo Ruto alikuwa ameamua. Because tunaambiwa kwamba the High Court on Thursday, date 7th November, dismissed all the cases lodged before it challenging President William Ruto's order to lift the ban on genetically modified crops and foods in Kenya. Justice Lawrence Mugambi, during a sitting at Milimani Law Courts in Nairobi, threw out the petitions that had been filed challenging the lifting of the ban on genetically modified food Goose lifting had been controversially development. Mugambi ruled that the issue had been fairly dealt with the Environment and Land Court in Nairobi 2023 as part of the suit filed by the Law Society of Kenya. The court also directed that since the matter had been fairly dealt with, it would therefore not transfer any cost to the petitioners. He ruled that no Kenyan will be predisposed to any health-associated risks from the cultivation and consumption of GMOs, thereby dismissing LSK's case. Nielewa wapenzi watazamaji. President Ruto in early October 2022 signed an executive order lifting a ban that had been slapped on the growth and cultivation of genetically modified crops. Just imagine Kibaki aliweza kukataa vyakula vya GMO visiuzwe wala kupandwa katika taifa letu la Kenya. But William Ruto akaweza kuondoa hayo marufuku. William Ruto wa sasa hivi ni tofauti kabisa. Mnamo mwaka 2008 2008-9, kipindi ambapo William Ruto alikuwa ni mbunge wa Eldoret North, aliweza kupingana kabisa vyakula vya GMO visiuzwe katika taifa letu la Kenya. Ni kipi ambacho kiliweza kubadilika sasa hivi? Anaruhusu vyakula hivyo kuuzwa. Huyu hapa ni William Ruto kipindi ambapo alikuwa deputy, yani kipindi ambapo alikuwa ni mbunge wa Eldoret North, akipingana na vyakula vya GMO visiuzwe katika taifa letu.
Until we are agreed as a country that we can have GMO, we will not have GMO. Until we develop our own local varieties using our own local expertise.
Just imagine huyu ni William Ruto alipokuwa deputy, yani alipokuwa mbunge wa Eldoret North, na kipindi hicho alikuwa ni waziri wa kilimo, agriculture minister, alikuwa anapingana na GMO foods. Je, William Ruto alikuwa anatafuta umaarufu kipindi hicho ama vipi? Because alionekana mesia kwa kuweza kupingana na maamuzi ambayo yalikuwa yanafanywa na serikali. Na kupingana kwingi ambako alikuwa anafanya ndiko kuliweza kusababisha mpaka akajulikana. Lakini Gachagua aliweza kujaribu kupingana na maamuzi yake mbili tatu, akamuondoa mamlakani. So mwizi hataki wananchi wafuate njia ambazo aliweza kufuata akaiba. Ni kwa nini Law Society of Kenya walikuwa wameelekea mahakamani kupingana na genetically modified foods katika taifa letu la Kenya? Number one, Law Society of Kenya, wapenzi watazamaji, walikuwa wanasema kwamba tukiruhusiwa tuuziwe vyakula vya GMO, tukikula tutaanza kuhisi some allergies, utaanza kujikuna sometimes, some allergies maybe utakuwa unakohoa, ukienda kupimwa hakuna ugonjwa. Yani allergies. Sote tunajua allergies ni nyingi. Kuna allergy ya kujikuna, kuna allergies yenye homa, yani huko na homa na homa hakuna. Allergies ni nyingi sana kwa mwili wa binadamu. Vile vile Law Society of Kenya wakasema kwamba wananchi wakiuziwa vyakula vya GMO tunaweza tukapatwa na saratani. Kwa sababu gani? Ile GMO foods ni vyakula ambavyo vimeweza kukuzwa kwa madawa. Nielewa wapenzi watazamaji, ni vyakula ambavyo vimeweza kukuzwa kwa madawa. Sio eti kwamba hatujawahi kula vyakula vya GMO, tumekula. Nataka nikupee mfano mzuri wa vyakula vya GMO ambavyo tumekula.
Tumekula nyanya ambazo zimeweza kupandwa kwa greenhouse. Si hizo ni GMO? Umekula nyanya ambazo zimeweza kupandwa kwa greenhouse, zimeweza kukuzwa kwa madawa. Lakini sasa kipindi ambapo wameweza kuruhusu genetically modified food, ni kumaanisha kwamba kuna vyakula vingi ambavyo vitaenda kuingia kwa soko ambavyo maybe viko na magonjwa. Sababu ya tatu ambayo iliweza kufanya LSK kuchukua kesi mahakamani kupingana na GMO, modified foods, genetically modified food, it is because it brings changes in human DNA. DNA ya mwanadamu inabadilika. Inabadilika kabisa. Unaweza ukazalisha ama unaweza ukapata mtoto, mtoto ni wako kabisa. Ukienda kupima uweze kuona iwapo mtoto ni wako, unapata kwamba mtoto si wako. Because of genetically modified foods. Mtu anaanza kunenepa vitu kama hizo. Bacteria resistance. Hiyo ndio sababu nyingine ya nne ambayo iliweza kufanya LSK wakaenda mahakamani. Yaani mfano bacteria resistance, uko na malaria. I'm trying my best to understand that. Uko na malaria, uko na ugonjwa, unaenda hospitalini, unalengwa, unapatikana na ugonjwa ndio. Ukipewa madawa, yale madawa hayawezi yakafanya tiba katika mwili wako because of GMO foods. The body is not responding to the medications because of GMO foods. Antibacteria resistance. Because haya madawa ambayo tunakunywa, unajua kipindi ambapo maybe tumepata ugonjwa, maybe malaria, yanaenda kutibu bakteria fulani kwa mwili. Lakini sasa kipindi ambapo tunaendelea kutumia vyakula vya GMO, yakifika kwa mwili yataenda kupata kwamba tulikula vyakula vya GMO, vile vyakula vikaenda vikaitilafiana na some organs za mwili. Sasa hata tukikunywa madawa, yale madawa yaweza kafanya kazi. Ni mfano, nikupee mfano mzuri. Wewe ni mgonjwa, huo ukitumia madawa madawa madawa, yale madawa yatafika kiwango ambapo hayawezi yakafanya kazi. Nimedanganya kweli? Madaktari ambao mnanitazama, nimedanganya kweli? Ukitumia madawa consistently, mfano tunaumwa kichwa, unakunywa Panadol. Unaumwa kichwa, unakimbia unanunua sona moja, unakimbia unanunua mara moja. Itafika kipindi ambapo mwili hauwezi ukasikia dawa. And that is why it is advisable that maybe ukiumwa, kimbia hospitalini uweze kulengwa, upewe madawa kulingana na ugonjwa ambao uko nao. Sasa tukiendelea kutumia hivi vyakula ambavyo President Ruto ameweza kuruhusu, hatuoni future. And these are the deals that President Ruto had signed with President Joe Biden, the outgoing USA president. Hivi ni baadhi ya vyakula ambavyo President Ruto walikuwa wamekubaliana na Joe Biden. Bill Gates, kwa sababu Bill Gates yeye ndiyo genius wa GMO. Anyway, I don't know what is your take. Do we have a country here? Unakuta kwamba rais anatoa maamuzi. Anajua kama maamuzi ni mabaya. Wananchi wanaenda kupingana na yale maamuzi mahakamani, hata hatuwezi tukapata haki. Hebu niambie ni maamuzi gani ambayo Ruto aliweza kutoa yakapingwa katika mahakama za hapa nchini na wananchi wakapata ushindi? Angalia housing levy, mahakama ikasema kwamba William Ruto aliweza kufanya vizuri. Kila kitu cha President Ruto kinaamriwa kwamba William Ruto aliweza kufuata njia ambazo zinahitajika. Angalia, Ruto ameweza kuuza JKIA. Hata tukifungua kesi mahakamani aje, hatuwezi tukashinda. I don't know what is your take, but we don't have a country here. See you in the next video.